Hapa ni katika eneo la Alai Lelai ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Unaweza ukastaajabu kidogo vibuyu vibuyu hivi na mambo haya kama unavyoona, lakini ni baadhi ya vionjo vinavyopatikana katika hifadhi ya Ngorongoro, na itakumbuka kwamba katika hifadhi ya Ngorongoro ni eneo ambalo linahusisha maisha mseto kwa maana ya binadamu na wanyamapori.
Ikumbukwe kwamba mila ya Kimasai ni mila iliyobaki Afrika. Katika mila za Kimasai kuna steji, na hizo steji zenyewe za mila za Kimasai kuna ile kuwa layoni wakati unachunga chunga ng'ombe, kuna kipindi unafika unaingizwa jantoni unakuwa marani, na kuna kipindi inafika unapelekwa sasa kuwa mzee.
Mila yetu una mahali ambayo mtu akifika akionekana kwamba ameshakuwa ameoa, amezaa, amepata watoto, amekuwa kuwa kidogo, watoto wameshakuwa kuwa. Sasa basi kuna muda ambao unatoa sherehe, yaani sherehe hiyo ambayo inatolewa ni kama sadaka.
Hali hii inampa fursa sasa ya kuingia katika vikao rasmi vya wazee, kushauri, kufanya maamuzi na pengine kutoa maoni yake kwa maendeleo na mustakabali mzima wa jamii ya Kimasai ambayo inapatikana katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro.
Tunataka kuhakikishia umma ya Watanzania na dunia kwa ujumla kwamba sisi Wamasai bado tutaendelea kushikilia mila yetu na desturi. Kundi la wazee katika mila na desturi ya Kimasai ndio mahakama ya Wamasai, ndio wanaweza wakakaa, wakazungumza, wakafanya maamuzi. Watu wenye mamlaka na uwezo wa kujadiliana na kuweka mstakabali wa maisha mseto katika eneo la Ngorongoro ni wazee, ambaye sasa Shutu anaenda kuingia kwenye hilo kundi.
Mila ni kama Biblia, mila ni kama sheria. Mila inakuambia kwamba fulani ni mkubwa, msalimie. Fulani ni mkubwa, nyanyuka kwenye kiti yeye akae. Fulani ni mkubwa, usimtukane. Fulani ni kiongozi, amepewa uongozi, mheshimu. Kwa mila kwetu ni zaidi ya jinsi inavyoonekana kwa nguo. Mila iko ndani ya mioyo yetu, na mila ndio imesaidia Ngorongoro, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa mfano, iwe eneo la kipekee duniani.
Kwa kweli tuna haja ya kukaa na jamii na kuongea masuala mengi ya uhifadhi, lakini ya maendeleo ya jamii, na ni vizuri kwa kweli kuanza dhana ya kuwashirikisha kihalisia wenyeji kwenye masuala zaidi na mengi zaidi ya uhifadhi na maendeleo ya jamii. Katika sherehe hii ya leo ambapo baadhi ya viongozi wanahama daraja kutoka vijana kuwa wazee, niliona nishiriki na jamii, na kuna umuhimu wake kwa kweli kuboresha uhusiano na jamii, kwa sababu ni moja wa wadau wetu muhimu sana katika kuhifadhi wanyamapori ndani ya eneo la hifadhi.
Uzee ni dhahabu, uzee ni busara, na hiki ndicho tunachokishuhudia hapa kwamba ukimtazama ni kijana, lakini kwa taratibu na mila za kabila la Wamasai huyu ni mzee. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.